Yes, mtazamaji wa VOT Media, mechi imemalizika, Singida Fountain Gate mpata ushindi leo wa goli 2-0 kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Fountain Gate Talents, na tuko na afisa habari wa kikosi cha Singida Fountain Gate ambao wako Mwanza hapa kwa ajili ya mechi kadha kadhalika, na huu ni mwanzo tu wa mechi zao ambazo kimsingi wanakwenda kuzicheza. Hussein Massanza, karibu sana kwanza Mwanza.
Asante sana. Nimeshakaribia, nimeshaanza kuwa mwenyeji, lakini unitendei haki ndugu yangu. Natakiwa uanze na Hussein Massanza, msemaji handsome.
Nilisema kabla, nilisema off mic ile.
Anza sasa hivi hapa kwenye mic.
Tuko na Hussein Massanza, msemaji handsome kwenye ligi yetu hapa nyumbani Tanzania ama nchini hapa Tanzania.
Nchi nzima na Afrika Mashariki na Kati.
Tuko naye hapa. Kubwa zaidi ni mechi, mmepata ushindi mara baada ya muda mrefu hapa, mechi kadhaa hizi za nyuma hapa kutoka kupata ushindi. Huu ushindi una maana gani kwenu kama timu?
Yes, kwanza tunamshukuru Mungu, tulikuwa na mechi nzuri sana. Hii ni mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Unajua mimi kitu kimoja ambacho nakitazamia kwenye michuano hii. Hii ni mara pili tunashiriki. Msimu uliopita tulishiriki mpaka hatua ya nusu finali. Msimu huu tunashiriki tena. Katika michuano migumu ya kucheza ni hii. Kwa sababu ni michuano ambayo ukifungwa hakuna muda wa kujiuliza tena. Unakuwa umetoka kwenye mashindano. Ni knockout competition ngumu sana. Kwa hiyo huwezi kuicheza kwa kuidharau, lazima utumie nguvu kubwa sana kuweza kupata matokeo. Kwa hata leo mmeona mechi ambayo tumecheza, tumecheza kwa jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, tuweze tukasonge mbele. Tunamshukuru Mungu tulipata ushindi goli 2-0. Kazadi ametangulia kutia goli la kwanza, Ambundo akaja akamaliza kazi kwa goli la pili. Ni matokeo ambayo yametufurahisha na yametupa uelekeo kwamba tunaendelea kushiriki katika michuano hii. Lakini kubwa kuliko lote ambalo mimi limenifurahisha sana leo, vijana wameonesha upinzani mkali. Vijana wa FJ Talents wakiendelea hivi watafika mbali, kwa sababu umeona kipindi cha pili wamekuja na game plan tofauti, wameongeza kasi, wametoa ushindani mzuri. Bahati mbaya tu wameshindwa kutumia nafasi ambazo walizitengeneza, hakupata matokeo. Mpigaji wa penalty sijui kwa sababu alimuona Beno Kakolanya kipa la AFCON pale, likamchanganya.
Experience kubwa.
Kwa hiyo amekosa penalty ambayo angeweza kuisababishia timu yake kupata hata goli moja. Lakini ndio hivyo, bado wanaweza kwenda kufanya vizuri zaidi huko baadaye. Na lingine kubwa lingine, maana hii mechi ya leo ilikuwa na mambo mengi mimi nilikuwa nayatazama hapa. Kubwa lingine, tumeuzindua rasmi uwanja wa CCM Kirumba. Hii ni mechi ya kwanza tunacheza katika uwanja huu ambao tumeuteua kuwa uwanja wetu wa mechi za nyumbani kumalizia msimu mzima. Kwa mashindano yote Singida tukiwa nyumbani tutakuwa tunatumia uwanja wa CCM Kirumba, na hii ni ishara nzuri. Unaanza mechi ya kwanza unapata ushindi, maana yake tumeuzindua rasmi. Yaani maana yake hapa kama ni tambiko limefanikiwa, tambiko la ushindi, tumepata ushindi hapa. Inshallah kila mechi ambayo tutacheza hapa, wana Mwanza wamenihakikishia Singida hapa mtashinda kila mechi. Kwa hiyo tunajiandaa sasa hivi, tumemaliza mechi hii ya FA, tunaenda kucheza mechi inayofuata ya ligi kuu kule Tabora dhidi ya Tabora United, kisha tutarejea tena hapa tarehe 28 kucheza mechi dhidi ya Azam FC, mechi ya kufunga mwezi Februari.
So mmepata ushindi siku ya hivi leo, lakini watu wengi wamekuwa na mashaka mara baada ya nyota wenu kadhaa kuondoka kwenda EF, na kule wanafanya kazi kweli, wanaendelea kufunga kila siku. Watu wana mashaka na yale malengo ya Singida, of course ambayo mliweka msimu wakati unaanza. Haya malengo ukiangalia squad ya kikosi cha Singida, wachezaji waliobaki, yanabadilika malengo ama mnaendelea kustiki katika msimamo ule ule?
Hapana, hapana, hapana. Unajua kitu kimoja ambacho watu wanachanganya. Nyota wetu waliondoka kwenda timu nyingine, yalifanyika maamuzi sio holela. Tulifanya tathmini tukijua kabisa kiufundi hatutaathirika. Na imekuwa story kubwa, watu wanaanza kuona kama ni wameondoka wachezaji wengi ndani ya kikosi cha Singida au wameondoka wachezaji ambao ndo roho ya Singida. Hapana, ni kwa sababu tu Singida tayari ilikuwa imeshatengeneza ukubwa wa wachezaji. Wachezaji ni majina makubwa, ni wachezaji maarufu, wana uwezo mzuri. Ndio maana hata akiondoka mchezaji mmoja, wawili, watatu, inaonekana kama Singida wameondoka wachezaji wengi. Lakini wameondoka wachezaji ni takriban 6 tu ambao ukijumlisha na wakina Gadiel Michael ambao wameenda South Africa, kina Meddie Kagere ambao tumempeleka kule Namungo. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wameondoka. Sema kwa sababu Singida ilishakuwa ni timu ambayo kila mchezaji ana ukubwa wake, ana umuhimu wake kwenye kikosi, basi akiondoka inaonekana ni tatizo. Lakini wahakikishie tu malengo hayajabadilika, bado tuna kikosi ambacho kinaweza kikatufikisha katika malengo yetu ya msimu huu, na lengo kubwa kuliko yote ukiachana kumaliza top 4 katika ligi kuu, tunataka tucheze tena kimataifa. Kwa lazima turudi kimataifa kwa sababu msimu uliopita tulijifunza, ilikuwa ni mara ya kwanza tunashiriki, msimu tunataka tushiriki tena. Kwa hiyo ili tufike kimataifa lazima tutumie rasilimali tulizonazo, wachezaji waliobaki, na watu wanasahau tu. Hawa hawa ambao wamebaki hawa. Ndo hawa ambao tulikuwa nao msimu uliopita wakatupeleka kimataifa. Unaelewa? Ndo hawa ambao tulikuwa nao msimu uliopita tukamaliza top 4. Kwa hiyo hawa ambao wameondoka, watu wanaposema Singida kama inayumba kwa sababu wachezaji wameondoka, Hakuna hata mmoja alikuwepo kwenye kikosi msimu uliopita. Kwa hiyo wamekuja kama wageni na wameondoka kama wageni. Bado tuna timu imara, bado tutafika katika malengo yetu.
Vita ya top 4 unaizungumza hapo, Simba, Yanga, Azam of course ni washindani hapo, na Singida msimu uliopita mlimaliza nafasi 4 za juu. Kuna timu kama Coastal Union wana Mangush wameanza kujitamba kwamba nao wanataka top 4. Kuna timu kama KMC wanataka top 4. Yeye wapi pressure Singida?
Ndio hicho ninachokisema, yani kwanza niwapongeze kwa kujipa matumaini. Unajua kuna ndoto nyingine, unajua kuna ndoto huwezi kuzicontrol, yani unalala unaota unaamka, niliota hivi. Kwa hiyo KMC wanaota ndoto nzuri, Coastal Union pia wanaota ndoto nzuri, lakini sidhani kama ndoto yao ni halisia, kwa sababu uwezo wa kumaliza top 4, nafasi 4 za juu tayari zina watu wake. Yani pale juu kuna Simba, Yanga, Azam na Singida. Bas, yani hiyo ndio standard.
Kwa wanafikiria kwamba watoe nyie sasa ndio wapate hiyo nafasi.
Ndio ngumu sasa, haiwezekani. Alafu tuseme basi huu ni mpira, mara tusimalize maneno, inaweza ikatokea kwa bahati mbaya. Wana nauli? Kwa sababu kwenda kimataifa kila kitu kina wajibu wake. So unatamani kwamba bwana mimi nataka top 4, sijui nataka nini. Unaweza ukatamani kweli, Mungu si Asumani akakupa haya, uko nafasi ya 4, umeteuliwa kwenda kushiriki kimataifa kuiwakilisha nchi. Nauli unayo ya kwenda kushiriki huko Ivory Coast, kwenda kushiriki sijui huko Egypt, kwenda wapi? Una hela ya kusafirisha timu na kuweza kumaintain, kwa sababu michuano ile pamoja na kwamba ni michuano mikubwa, lakini ina gharama pia katika kuiendea. Na hii ni very serious. Naweza kuongea kama matani, lakini very serious.
Kwani KMC si wako chini ya halmashauri?
Iliwahi kutokea.
Ndugu yako Walidi Chukuchuku wako chini ya halmashauri wale.
Iliwahi kutokea kuna timu ambayo hivyo hivyo kimasiara masiara ikaombaomba ikaingia top 4, inaitwa Biashara United, wala nisifiche, lakini ikaja kufedheheka, walikosa nauli ya kupeleka timu kwenda kucheza mechi. Sasa mambo kama haya yanafedhehesha ligi yetu, yanafedhehesha nchi yetu, na unapoenda kimataifa unapewa bendera ya nchi ambayo unaibeba mabegani. Sasa kama unapewa bendera ya nchi alafu zinakuja aibu kama hizo, ndo haya ambayo nataka KMC ndugu yangu Chukuchuku, sio anatamani tu, ajue kuna wajibu pia. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, nadhani pia wakijipanga na eneo la kiuchumi ili wanapozitaka ndoto kama hizo waweze kuzifikia. Lakini mwisho wa siku tuone bado ligi ni ndefu, kuna mechi karibia 14 zimebaki. Kwa mfano sisi tuna mechi 14, nyingine wengine 15. Kwa hiyo bado ligi ipo nusu, bado safari ni ndefu ya kwenda kufikia katika kumaliza ligi. Lolote linaweza likatokea kwa sababu sasa hivi ushindani pia tunaona ni mkubwa. Kwa hiyo bado mapema sana kuanza kusema hii timu itaenda, hii haitaenda, itaenda, itaenda. Lakini mimi naamini Singida Fountain Gate tutamaliza top 4 na tutacheza kimataifa insha Allah.
So wakati tunamaliza mondoka Singida pale kwa muda ili uwanja wa Liti ukamilishwe kwa maana kwenye masuala ya ujenzi. Lakini malalamishi yameshaanza, inaonekana burudani mlizokuwa mnazitoa Singida pale hazitapatikana kwa mashabiki. Mashabiki wameanza kuleta maneno, kwa nini mmetoka kule mnakuja kuleta burudani Mwanza huku. Mashabiki wenu mnazungumza nao vipi? Sababu mlikuwa akilalamika sana.
Jamani, mpira umebadilika sana. Mashabiki wa timu yetu hawaishi Singida peke yake. Hapa Mwanza kuna mashabiki walikuwa wanaisupport timu yetu. Ukienda Dodoma kuna mashabiki wanaisupport timu yetu. Ukienda Dar es Salaam, kila kona ya nchi hii wapo watu ambao walikuwa wanaipenda timu yetu. Yes, hii timu asili yake ni nyumbani Singida, lakini sio timu ya Singida kwa maana imejibana tu, imejifungia kwamba sisi bwana wewe nani Mnyaturu, wewe hii timu inasapotiwa na Wazaramo, inasapotiwa na Wakinga, inasapotiwa na Warangi na unajua makabila yote. Kwa hiyo Singida wasijisikie unyonge kwa sababu popote pale tulipo manake wao pia ni mashabiki wetu. Wapo Wanyaturu wanaishi Mwanza, si ndio? Wapo Wanyiramba wanaishi Mwanza. Kwa nao pia wamefurahi kuona timu ya nyumbani kwao imechagua uwanja katika uwanja hapa Mwanza. Lakini sababu ya msingi ambayo ilisababisha tukaiondoa timu kule na tumeeleza wazi kabisa, sio kama tumehama nyumbani. Tumewaeleza kabisa kwamba uwanja wa CCM Liti ulifungiwa na bado haujafunguliwa. Wenye mamlaka ya kufungulia uwanja wa CCM Liti ni TFF na bodi ya ligi. Wenye uwanja wenye mamlaka ya kuhakikisha uwanja unarudi katika kutumiwa ni CCM ambao wanamiliki uwanja ule ambao wanafanya marekebisho. Wakishakuwa tayari, uwanja ukishakuwa tayari kwa matumizi, bodi watatoa taarifa na sisi tutafahamu kwamba uwanja umefunguliwa. Lakini tuliona kwa sababu bado umefungiwa na lazima tucheze mechi. Hamna timu ambayo inasubiri eti uwanja ufunguliwe ndio icheze mechi. Lazima uchague uwanja mbadala ucheze mechi zako. Ndio maana tukaichagua Mwanza.
Sasa mlisema kwamba kwenye taarifa yenu nilisoma vizuri kabisa kwamba mtamalizia msimu hapa mechi zenu za nyumbani.
Yes.
Ikitokea TFF amefungua uwanja kabla ya msimu kumalizika, mtarejea Singida au mtasimama kwenye andiko lenu?
Yes, tulisema hivyo kwa sababu tuliamua tusiwe na stress. Yaani ni bora kuomba kutumia uwanja kwa mechi zote ili hata ikitokea katikati ukisema lakini wakati uko tayari tunarudi, na kwa ni maamuzi ambayo mko salama, kuliko kusema bwana tutatumia kwa mechi mbili.
Mechi mbili zinapita, uwanja haujafunguliwa. Tutatumia mechi tano, mechi tano zinapita, uwanja bado haujafunguliwa. Kwa hiyo tulilazimika kuchukua hiyo riski yote ya msimu mzima ili hata ikitokea uwanja haujafunguliwa basi tunakuwa tuko salama kwamba tayari tuna uwanja ambao tumeuwahi, kuliko ungekuja kuwahi timu nyingine hapa mnaanza kusumbuana sumbuana, vitu kama hivyo. So wana Singida wasiwe na wasiwasi, na endapo hata kama itatokea, hata kama ikatokea ni mbinguni tu ndo hakuna wenyeji, lakini ikitokea timu tukaamua sasa safari hii tuwaunganishe watu wetu wote, mashabiki wetu wote kwa hapa Mwanza, inaweza ikatokea hivyo, na sio jambo baya, kwa sababu mwisho wa siku Mwanza hakuna timu ya ligi kuu. Ikipatikana hapa, maana mtu wa Singida, mtu wa wapi, mtu wa wapi, bado anaendelea kusupport timu yake.
Bwana Hussein Massanza, asante sana, msemaji Handsome Boy. Asante sana, karibu sana Mwanza.
Asanteni.
Na mtazamaji wa VOT Media, huyo ni afisa habari wa kikosi cha Singida Fountain Gate. Umemtazama hapa Hussein Massanza, afisa habari handsome, anasema hivyo na umemsikia kile ambacho amekizungumza. Mimi ni nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante kwa kuwa na sisi, endelea kuwa na sisi pia kuifuatilia VOT Media Instagram, Facebook na Twitter, VOT_media, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, uwe na wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.